Mrembo wetu Zuchu leo ameachia picha mpya kupitia Instagram page yake. Ameweza kuposti picha mpya kabisa kama ilivyokuwa shauku ya mashabiki, maana mtu usipoposti muda mrefu basi ni lazima tu atakujadili, na ukiposti basi ni lazima pia watajadili kutokana na ule muonekano ulivyo kutokana na hizo picha zako mpya. Kwa hiyo tayari watu wameshakaa vikaoni na kuanza kujadili hizi picha mpya za Zuchu, huku wengine wakiendelea kudis kitambi ambacho kimeendelea kuonekana kwa Zuchu, lakini pia wengine wamemwambia Zuchu ni mtu ambaye amekuwa ni mpole na mtaratibu ambaye hana vijembe vijembe, kwa sababu kutokana na vitu ambavyo vinaendelea kufanywa na ile familia kule Diamond Platnumz, kuwa pamoja na Aaliyah na mambo mengine kama hayo, basi walitarajia watu kumuona pia Zuchu akijibu hata kwa mafumbo ama kwa vijembe, lakini tumemwona Zuchu akiendelea na mambo yake tena wala hana habari. Ni jana tu watu walikuwa wanasema kwamba hakika Zuchu anaweza akafa kwa pressure kutokana na haya mambo ambayo yanaendelea kwenye hii familia. Na jana ndio ilikuwa ni birthday yake Aaliyah. Tumeona familia imeendelea kuwa karibu na Aaliyah. Zuchu hakuweza kufanya chochote kile juu ya Aaliyah. Na unafahamu hao watu ni walikuwaga marafiki wa karibu sana. Ina maana kama kweli wangekuwa sawa, Zuchu asingeacha kusema chochote kile kwa Aaliyah. Unaona? Kwa hiyo watu wameendelea kujaji hata kwenye upande wa comment wa hizi picha mpya za Zuchu. Sasa ngoja nikupitishe moja kwa moja kwenye hizi picha na namna ambavyo watu wamezungumza. Zuchu aliweza tu kuposti picha tatu akiwa katika vazi lake hilo. Hatujajua kama ni location hii kwamba hapa alikuwa anaandaa hit ama alikuwa anaandaa video yake ya wimbo, hatuelewi, lakini ni yuko katika vazi zuri. Kuna hii picha nyingine anaonekana yuko na farasi hapa, nyingine anaonekana akiwa kawaida, hajaandika caption yoyote, ameweka tu kiemoji fulani hivi cha kipepeo. Na ni picha ambayo imepata reaction kubwa sana kwa sababu ina likes nyingi, lakini pia ina comment watu wengi sana tunaowafahamu na tusiowafahamu wamekuja kucomment, akiwemo Uncle Shamte na Wema Sepetu. Alafu nilichokigundua ni kwamba Uncle Shamte ndiye mtu ambaye yuko upande wa Zuchu, lakini Mama Dangote ameshahama kwa Zuchu kitambo, sasa hivi yuko anapiga debe kwa Aaliyah. Ila Uncle Shamte ni mtu ambaye ana mapenzi sana na Zuchu, kwa sababu hata ukijaribu kupitia kwenye Instagram page yake kipindi cha Ramadhani alikuwa akimposti sana Zuchu na kumwambia ni mpole, mtulivu, hana baya na mtu, sio muongo na kadhalika. Alikuwa akimposti kweli kweli mpaka watu wakasema jamani, mpaka baba mtu ama baba mkwe kumposti zaidi huyu mtoto, basi tujue kwamba kweli kuna namna. Lakini tumemwona sasa hivi Mama Dangote amehamishia mapenzi kwa Aaliyah, lakini Uncle Shamte bado tunamuona akiendelea kumpenda Zuchu, na hapa tunaona comment yake ya makopa kwenda kwa Zuchu. Kwa usikute hapa kila mmoja anawaambia ngoma kwake. Yaani kila mmoja anapigia debe kwake. Pengine mama anampenda zaidi Aaliyah, lakini baba anampenda zaidi Zuchu. Kwa hiyo hii ni picha ambayo ameiposti, lakini ukijaribu kuangalia slide ya tatu, Zuchu kuna kakitambi fulani hivi ambako kanaonekana hapa, yani katumbo fulani ndani, ile nguo aliyoivaa kama imejichora, alafu ana kakitambi fulani. Watu wanasema jamani, zile nenda rudi kwa Diamond Platnumz asubuhi kila siku unaonekana gym. Je, ile gym ni kwa sababu gani? Unatafuta shape ama unatafuta nini? Mbona kakitambi bado tunakaona? Yaani kuna kakitambi fulani hivi ambako kanaonekana. Sasa na kitambi unajua kinapokuwepo ama kikigoma kutoka, jua kwamba iko si kitambi cha msosi, ila ni labda ni pregnant au not. Lakini kama angekuwa mjamzito, je, angeendelea kufanya mazoezi? Na ni kwa nini Zuchu anakuwa anaonekana na kitambi wakati tunafahamu mastaa wengi sana wanapenda umbo fulani hivi la slim slim, yani slim tummy, yani hawapendi kabisa mavitambi. Lakini Zuchu ameonekana ni mtu ambaye pengine amejiachia sana katika kipindi cha kati hapo, amekula sana labda kipindi cha Ramadhani, kile unajua mtu kifungulia unakula kila kitu. Kwa hiyo ndivyo ilivyo hapa anavyoonekana. Watu wamehoji na kumwambia Zuchu, kwani yale mazoezi uliacha au unavyoonekana kule gym ni vipi? Wengine wanasema mbona kama kuna kakitu hapo kwenye tumbo, na ni kweli ukijaribu kuangalia hapa kuwa kakitumbo kanaonekana. Na unafahamu siku za kati hapa aliwezaga kuposti kupitia snap yake, bila shaka alisema siku hizi amekuwa mvivu mvivu kweli kweli. Watu wakasema hizi ni dalili za awali hizi za ujauzito, inakuwaje unakuwa mvivu mvivu? Alisema kabisa siku hizi nimekuwa lazy sana na kadhalika, analala lala ovyo. Watu wakamwambia wewe mtoto wewe, kuwa makini, nenda kapime haraka sana. Huyu alikuja akacomment hapa Uncle Shamte kutokana na post hizo mpya za Zuchu, aliandika aliweka emoji ya kopa.
Wema Sepetu. Unafahamu Wema Sepetu anampenda sana Zuchu, hata katika interview yake ya mwisho alifanya na Imelda alizungumza na kusema kwamba yani yeye tayari ameshatoa baraka zote kwa Diamond kumuoa Zuchu, kwa sababu Zuchu ni binti mzuri, ni binti mpole, ni binti ambaye namuona kabisa kwamba anastahili kuolewa naye. Bana, kwa muda mfupi ambao amemfahamu amemuona kabisa ni binti ambaye ana maadili, wanapendezana, kwa akamwasa tu kwamba Diamond atulie, kwa sababu enzi za kuhangaika hangaika ama kuzunguka zunguka yani zimeshaisha. Umri wake sasa hivi unampasa atulie na kadhalika. Kwa ni shabiki mkubwa sana wa Zuchu Wema Sepetu, amekuja hapa akaika vi-emoji vyake vya blue hivi pamoja na kipepeo. Zuchu akaja akamjibu Wema Sepetu. Sonia Monalisa naye akaja kuweka ki-emoji chake cha makopa, lakini huyu hapa akasema hivi mazoezi yaliishaga wapi Dazu? Yanamwambia kwamba mazoezi yaliishiaga wapi, na sio kwamba Zuchu amekata kufanya mazoezi. Tunamuona mara kwa mara gym, watu mpaka kwa wanasema jamani, Zuchu anatafuta shepu. Sababu tunapofanya mazoezi, unajua mara nyingi sana huwa watu hivi vitambi hivi ndo hawavitakagi. Sasa huyu anauliza hivi kama kejeli kwamba mazoezi yaliishiaga wapi, mbona kitambi tunakiona? Alafu kama unavyojua kitambi, yani mtu yani kikisha kuaga kikubwa katumbo katumbo, yani hata nguo hazikupendezi, hasa zile za kubana ama za kuchora, unaona kabisa nacho kinachoreka. Huyu alicomment hapa akasema pambe, unaona. Huyu alicomment hapa akasema mrembo wa Kizanzibari, mwingine akasema queen wa taifa, huyu akaandika Zuchu, huyu anasema you beautiful Zuhura, huyu anasema Zuchu, huyu anasema nakupenda kisiri ujue. Mwingine alicomment akasema Zuchu wangu ninachokupendea hauna papara wala huna muda wa kumpiga mtu kijembe, manake wale Watandale walijua jana labda ungewajibu. Kwa hiyo huyu ni shabiki ambaye anadai anampenda Zuchu kwa sababu Zuchu ameonekana kuwa hana papara na wala hana muda kupiga mtu vijembe kwa sababu ya kile ambacho kimetokea jana. Unafahamu ilikuwa ni birthday ya Alia. Tukamwona Mama Dangote amemuishi Zuchu. Bana, watu wakasema la, mama mkwe huyo. Lakini baadaye tukamwona Esma Platnumz naye amemuishi. Na unafahamu upande atakao kuwa Mama Dangote na ndio upande huo huo atakuwa Esma. Kwa yule atakayependwa na Esma ndiye atakayependwa na Mama Dangote. Kwa hiyo Ali ameonekana kuwa karibu na watu hawa zaidi. Watu wakawa wanasema Zuchu jamani, huko anahitaji ulinzi. Pengine huko homa, pressure inapanda na kushuka kwa hivi vitu ambavyo anavishuhudia vinaendelea kufanywa huko. Kwa hiyo huyu amesema kwamba yani anampenda kwa sababu hana muda wa kurusha vijembe, kwa sababu Watandale walijua kufanya yao, unajua. Sasa ukija huku kwa upande mwingine, huyu kwa alicomment akasema kwamba sijui nini kibaya hadi kinafanya uonekane wa kawaida, macho mazuri, pua nzuri, and shida nini? Sijui lips ama nini. Yani anasema kwamba yani ajui shida nini mpaka Zuchu anaonekana awe wa kawaida. Huyu alicomment hapa akasema only one queen. Mwingine akasema Zuchu, hiyo ni mimba ama macho yangu? Usijiongeze kwa hii baby mamas wa Mondi dia mpaka uolewe mtoto mzuri. Kwa hiyo ameuliza, amepata wasiwasi na kale kakitambi, anauliza kwamba hiyo ni mimba ama ni kitu gani? Kwa sababu amekuwa na mashaka pale, na akampa ushauri Zuchu, kamwambia kwamba asijiongeze kwenye ile list ya baby mamas wa Diamond, asije akapata shida, ajitahidi mpaka afunge ndoa ndio aweze kuzaa akiwa ndani ya ndoa. Mwingine alicomment hapa akasema kamzigo gani hako kanakuja? Hey, yani anauliza ni ngoma gani ambayo inakuja hapo, kwa sababu hizo picha ambazo zimepigwa hapo inaonekana kabisa kama labda ni picha za location, si kwamba ni photoshoot za kawaida. Kwa hizi ndizo comment ambazo nimekutana nazo za mashabiki kadha wa kadha wakiendelea kukua na hofu na Zuchu, kujua labda tayari amesha ruhusu na aweze kupata mimba ama ni vipi, kwa sababu kakitambi kanaonekana kweli kweli. Achilia komenti yako hapo, nawe ulitegemea kwamba Zuchu angeanza vijembe ama angeanza vita na ile familia, na kama kweli ni rafiki huyu, mbona jana yeye alikaa kimya, ile familia ndio ikawa inamuishi Alia? Anyway, na vipi kuhusiana na hilo tumbo lake? Embu tupite hapa tujadili pamoja, lakini tusisahau kulike na kushare pia. Mary Joseph.